Mimi ni Walter Bgoya, ni mchapishaji vitabu wa siku nyingi. Mwaka huu utakuwa ni mwaka wa 39 nikiwa katika kazi hii. Maanake niliingia katika kazi hii mwaka 1972. Kwa hiyo hii inanipa uzoefu wa kutosha wa kufahamu historia kiasi fulani ya maendeleo ya uchapishaji, matatizo yake na kiasi mafanikio yake. Lakini kama nilivyokuwa nimezungumza na wewe, nadhani miaka sijui 6-7 iliyokwisha,
Ndio.
nilikuwa nimesema kwamba mimi si mtu wa kujisifu kwanza, kwa sababu sio tabia nzuri. Na naamini kabisa, si kusema tu kwamba mafanikio yetu kulingana na jitihada zetu si mafanikio makubwa sana. Jitihada yetu imekuwa kubwa sana, lakini mafanikio yake hayakuwa makubwa kama jitihada yenyewe. Sasa ni rahisi kulaumu mazingira, kutafuta visingizio vya aina mbalimbali. Lakini nadhani kila mara lazima tutazame kwanza udhaifu wetu wenyewe. Kwa sababu mara nyingi nadhani udhaifu wetu ni sababu kubwa zaidi inayozuia mafanikio yetu kuliko matatizo ya nje. Sasa naposema hivyo, nina maana ya kwamba mimi sikuwa na uzoefu sana wa masuala ya management. Halafu sikuwa mtaalamu sana wa mambo ya biashara. Hasa sikuwa mtaalamu hata kidogo. Sikujua biashara ni kitu gani. Na sina hakika kwamba leo nimefahamu biashara ni kitu gani. Mimi kitu kilichokuwa kimenipa tashwishi ya kuendelea kuchapisha vitabu ni vitabu vyenyewe. Mimi ni mpenzi wa vitabu, si kwa sababu ya vitabu vyenyewe kama maudhui yawe ya sanaa, yawe ya taaluma mbalimbali za siasa, za saikolojia, za jiografia, za taaluma mbalimbali. Lakini mimi pia napenda kitabu kama kitu nadhifu, kitu kizuri ambacho ukikishika unaona raha. Ukitazama muundo wake unakupendeza. Ukitazama mpangilio wa herufi zake unakupendeza. Na katika vitabu kwa mfano ambavyo Vina picha. Kwa mfano hivi karibuni tumetoa kitabu hiki cha nyimbo za watoto Ukuti Ukuti. Hiki kitabu kinapendeza, unafahamu, kinapendeza hiki kitabu, na kimechapishwa kwa ufundi na rangi zake zimeiva vizuri, na kwa hiyo kina mvuto wake zaidi ya yaliyomo katika kurasa zake. Unanipata?
Ndio.
Kwa hiyo mimi nimekuwa ni mtu ambaye natafuta sana unadhifu wa vitabu. Halafu lazima niseme ndugu yangu kwamba mara nyingi kuna kitu wanaita ubora wa Kiafrika, African quality. Vitu vimekaa kiovyo ovyo, wasema lakini hii sawa kwa Afrika, hii sawa sawa hii. Bwana, hii mimi nanikera, nachukia sana. Mimi nadhani African quality, ubora wa mambo yetu lazima uwe sawa, lakini hasa hasa uwe zaidi
Ndio.
ya hiyo quality ya watu wengine. Unasikia bwana?
Ndio.
Na mkutano hapa Mkuki. Samahani, enter. Itakuwa nadhani 2100. Sasa lakini kwa kiasi fulani bahati mbaya ni kwamba kweli kuna watu wanasema bwana sisi mambo ya Kiswahili tufanye fanye bwana. We nini bwana wewe mbona una twende bwana. We vipi wewe? Sasa mimi hili linanikera. Halafu mimi huwa nasema ubora mara nyingi haugharimu zaidi, lakini vitu hovyo hovyo gharama yake ni kubwa zaidi.
Sana.
Lakini mara nyingi wanafikiria watu kwamba bwana usishughulike, sawa tu, lakini hatimaye madhara ya msimamo huo ni makubwa zaidi kuliko kwamba tungetumia hata gharama kidogo tukapata ubora zaidi, kwa sababu ule ubora nao tafsiri yake itakuja katika mauzo, tutauza vitabu zaidi, au hata kama hivyo sivyo, kuna vijana wanaojifunza kutoka kwetu watakaosema bwana, lazima tufuate mfano wa yule mzee, wa ile kampuni. Kwa hiyo leo unapozungumzia kampuni yetu ya Mkuki na Nyota, kiasi fulani kwetu hapa ni kampuni ambayo si haba, ni ya kuigwa kwa upande wa vitabu tunavyochapisha, ubora wake, unadhifu wake, na kama tunavyosema sisi tunasema vitabu mwafaka, vitabu nadhifu kwa bei nafuu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Nasema katika Kiingereza tunasema relevant, beautiful, affordable.
Barabara.
Unaona bwana? Hiyo ndio kauli mbinu yetu. Sasa nimekuwa nasema kwamba jitihada yetu imekuwa kubwa sana kuliko pengine kuliko mapato yetu. Hii inatokana na sababu nyingi, nyingine tumeshazizungumzia zamani, hizi za kwamba watu wetu hawasomi sana, watu wetu hawana fedha, watu wetu ni maskini. Na huu maskini huu hautoi fursa kwa watu kuwa watu wa watumizi wa vitu ambavyo vinafikiriwa kama ni anasa.
Ndio.
Sasa ukiacha vitabu vya kiada katika shule, vitabu vingi vyote vinavyochapishwa watu wanafikiri ni kujiburudisha. Na watu wanadhani burudani si lazima. Lakini vitabu si burudani tu, ni elimu.
Taaluma na elimu zaidi ya taaluma, elimu inayomjenga binadamu kuwa na hisia za ubinadamu, za kibinadamu, na kujua undani na uzito wa matukio katika maisha yake au maisha ya wale watu ambao anawasoma katika vitabu. Na katika kujua hayo na kuhisi hivyo, binadamu anatajirika zaidi. Sasa sisi tunatafuta vitabu ambavyo nia yake ni kumtajirisha na kumjenga msomaji. Sasa tungekuwa tunataka kutafuta vitabu tu vya kuuza tupate pesa, na yenyewe si kazi rahisi, na yenyewe inataka utaalamu wake. Na hapo ndio wenzetu wametuzidi ujanja, wanafahamu biashara kutushinda sisi. Wanafahamu biashara kutushinda sisi, kupita huku na kupita huku na kuchangamka haraka chap chap chap, wanajua. Sisi tunashindwa tu, si mahodari. Si mahodari. Na kwa kuwa si mahodari ndio hivyo tena tumebaki. Basi ya mdomo mkono mdomoni basi.
Ndio.
Tunakwenda hivyo hivyo. Sasa lakini mimi naamini vile vile kwamba kazi tunayofanya sasa itakuja kulipa baadaye. Tumechapisha vitabu hapa ambavyo na hakika kabisa miaka 20, 30 ijayo vitakuwa ndivyo vitabu vya msingi katika kuchambua hali ya leo na fasihi yetu. Nakwambia nimechapisha vitabu ambavyo kwangu ni vitabu muhimu sana. Bwana Miombekere na Bibi Bugonoka.
Kitabu safi sana.
Hii kitabu sidhani kama mtu atasoma juu ya utamaduni wa Mwafrika kama hakusoma kile kitabu. Tumechapisha vitabu vingine, vitabu vya sanaa, tumechapisha fasihi kama nilivyokuambia, vitabu vya Adam Shafi nilianza mimi kuvichapisha.
Ndio. Ndio.
Kuna vitabu vya waandishi wengine vijana, na tunaendelea. Tumechapisha vitabu vya watoto ambavyo nadhani sasa tutatafuta mbinu za kuvitia katika muundo mwingine, pengine tuvitie katika picha.
Kwa mfano Le Petit Prince.
Le Petit Prince, hii kitabu ambacho tumechapisha tafsiri yake na ilifanywa na jamaa mmoja, lakini nimeiboresha kiasi fulani, nimeifanyia kazi kubwa sana sana sana. Hii kitabu ni kitabu muhimu. Tumechapisha vitabu vingine vingi tu vingine. Shubaka pale nimejaa vitabu vingi na tunaendelea. Huu ni mwaka wa 20 tangu kampuni hii yetu ya Mkuki na Nyota imeanza. Ndio tu juzi juzi tu nimegutuka, kumbe miaka 20 imekwenda kasi mno.
Ndio.
Tumechapisha vitabu sijui idadi yake, lakini viko katika mamia ya vitabu. Na tumechapisha baadhi ya vitabu vya skuli, vya shule, si vingi sana. Na tuna matayarisho kuchapisha vingine, ila sasa ndio tumeingia siasa katika uchapishaji, ambapo serikali yetu imesema turudie katika mfumo ule wa kitabu kimoja kwa kila somo kwa nchi nzima.
Ah.
Sasa huu mfumo umevuruga kabisa biashara ya uchapishaji vitabu. Tasnia yake imevurugika sana.
Mm. Kuna sababu maalum iliyofanya serikali iamue hivyo?
Ndugu yangu, sasa wanasema wao kwamba wanataka kila mwanafunzi nchi nzima atumie kitabu kile kile kusudi wanapotahiniwa wawe wote wana msingi ule ule.
Mhm.
Lakini hili wazo ovyo kabisa hili.
Kwa sababu masuala ni muhtasari wa masomo, ni mitaala. Kwa sababu kama mitaala inasema somo la hisabati lazima lianzie hapa, liwe na dhana hizi, lieleze haya mpaka hapa. Na kama vitabu 10 vimefanya hivyo, bado mwanafunzi alipo popote anaweza kujifunza na akapata sawa sawa taaluma ile ile kama mtoto mwingine ambaye ametumia kitabu kingine katika sehemu nyingine. Na isitoshe hivi vitabu vinapitishwa na wizara, kile kitengo cha EMAC, Educational Materials Approval Committee, kamati ya kusanifu vitabu na kuvipitisha. Sasa kama vitabu vyote vimepitishwa na wizara kwamba vinafaa, leo unapokurupuka na kusema hapana, unataka kimoja. Sasa wachapishaji wengi ambao wamechapisha vitabu vyao wafanye nini? Sasa ndio wakachakatua njia wakasema, Oxford itakuwa na hivi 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 30 na nini na nini. Haya. Sasa vile vyetu tulivyochapisha tuvifanye nini? Tuna maghala yamejaa vitabu. Sio sisi peke yetu, wachapishaji wengi. Kwa sababu wamechapisha vitabu hivi wakati sera inaruhusu. Sasa unapogeuza sera na mambo wamelimbikiza pesa zao katika kazi hii, wafanye nini? Haya. Sasa ndio serikali zetu huwezi kuishtaki. Maana yake inasema, lakini haitofautiana na serikali ya Marekani katika mataala swala ya dunia inasema ukitaka kutushtaki mpaka kwanza tukubali. Sikia unafiki mkubwa kama huo. Ukitaka kutushtaki mpaka sisi tukubali kwanza ndio utushtaki. Sasa na serikali yetu ni hivyo hivyo.
Kushtakiwa.
Inasema ukitaka kutushtaki mpaka tukubali kwanza. Basi ndio tumekula hasara. Lakini si vizuri. Si vizuri. Na ni dalili mbaya. Ni ishara mbaya. Kwa sababu sasa miaka mitatu hakuna vitabu katika shule. Na wanashangaa kwa nini watoto wamefeli sana katika mitihani ya darasa la 12. Unashangaa nini hakukuwa na vitabu? Hiyo sio sababu peke yake, ziko sababu nyingine bila shaka. Lakini hiyo ni sababu moja kubwa. Ni sababu moja kubwa. Kwa hiyo ndio hayo sasa. Ningependa nizungumzie kidogo sasa zaidi juu ya hali ya uchapishaji katika maana ya tunakwenda wapi.
Ndio.
Mimi nimekuwa napendekeza kwa wachapishaji wenzangu kwa bwana we, dunia inavyokwenda lazima tuende nayo. Teknolojia mpya sehemu kubwa haizungumzii kitabu tu, inazungumzia maudhui.
Ndio.
Kwa sababu na kitabu ni maudhui. Karatasi hizi zisingekuwa na maana kama hakuna yaliyoandikwa.
Ndio.
Kwa hiyo muhimu sio kitabu karatasi, muhimu ni yaliyomo. Sasa sisi watu wazima tumeshikilia kitabu kama kilivyokuwa zamani. Na ni sawa. Na mimi nadhani licha ya kwamba kuna njia nyingi mpya sasa za kueneza, kusambaza maudhui, sisi watu tulizoea kwamba kitabu kina sifa fulani zinazokifanya kiwe chombo maalum. Kwa sababu kwanza ni rahisi kukichukua.
Ndio.
Nafahamu bwana. Unaweza kukifungua wakati wote ukasoma. Huhitaji umeme. Unaona bwana? Unahitaji mwanga tu na utulivu.
Ndio.
Sasa lakini sasa hivi vijana wengi wamezoea hizi kompyuta na simu. Sasa ukitaka kuwasiliana nao ukawaambia vitabu,
Nitakusikia.
wengine hawakusikii.
Lazima tutafute jinsi ya kufikishia yale maudhui, kwa sababu muhimu tuwasiliane nao. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba tusiachwe nyuma, na sisi tupokee changamoto hiyo, tujaribishe kuona jinsi tunavyoweza kuwafikishia vijana wetu maudhui ya vitabu vyetu. Nadhani nafahamu kwamba tumechapisha sasa juzuu 8 za nani za vitabu vya Afya na Ulela. Tunafahamu?
Ndio.
Hizi ni tafsiri mpya kabisa iliyofanywa na Mtanzania. Anasomesha katika chuo Ujerumani. Na huyu bwana, tafsiri hizi ni tafsiri ambazo hazikukatakata mambo. Maana yake hizi tafsiri za kwanza zilizotoka mwaka nadhani 28 zilikuwa zimechapishwa na nadhani na chombo ambacho kilijihusisha na mambo ya dini, kanisa. Kwa hiyo yale mambo yote yenye mambo ya
Uislamu,
au ya kimapenzi waliondoa.
kimapenzi, Ndio.
Kwa hiyo kiasi fulani sasa vile vitabu havikuwa sahihi katika maana hiyo. Sisi tumechapisha matoleo mapya vitabu 8 na tunadhani vitafika mpaka 10. Sasa tunafikiria jinsi tunavyoweza kutafuta njia ya kuwafikishia hizi hadithi wasomaji wetu au wasikilizaji wetu.
Ndio.
Sasa ndio tutafikiria, tutafute mbinu, tutafute na fedha na uwezo tuwafikishie watu maudhui hayo, hizo hadithi, ili waweze kuzisoma na kuzienjoy, kuzifaidi, kuzifurahia.
Ndio. Ndio.
Unaona bwana. Tuna vitabu vya watoto wadogo kama nilivyokuambia, ambavyo watoto sasa hivi tunatoka mwaka ujao katika hizi television na television tunatoka kwenye hii analog na kwenda kwenye digitalia.
Ah.
Sasa huko mara moja kutakuwa na stesheni nyingi za television, na watakuwa na tatizo la nini waoneshe
Ndio.
maudhui gani, kwa sababu kuna sheria nayo inayowataka kwamba lazima 60% ya vipindi vyao iwe ni kutoka ndani.
Sikujua sheria hiyo ipo.
Sheria ipo hiyo. Hawaitekelezi moja kwa moja, lakini sheria ipo.
Ndio.
Na baadhi ya stesheni za television, vituo vya television zimeanza kutekeleza agizo hilo.
Ndio.
Sasa mimi nadhani sasa hivi swala la kutayarisha maudhui ndio biashara mpya itakayokuwa muhimu sana. Kwa sababu katibu unaweza kukuta Tanzania tuna television channel 100 na zote zitataka watu watanunua, wataweka, wataanzisha hizo station kwa sababu wanadhani kuna biashara, wenyewe hawatamudu. Lakini na sisi tunasema kwamba kama tunataka kulinda jamii yetu isiathiriwe na utamaduni wa nje, lazima tuzalishe vipindi vizuri vya maana, vya sanaa, vinavyovutia watu.
Ndio.
Kwa sababu haitoshelezi wewe kwamba wewe una msimamo bwana.
Ndio.
Haitoshi. Haitoshi. Kama huwezi wewe msimamo kuweka katika njia ambayo inavutia vijana, watakwambia achana nao.
Ndio.
Mzee hawana muda.
Unashikilia ukale.
Sasa ukale tu, hawana kitu. Itakuwa lazima vile vile tutayarishe vipindi vizuri vinavyovutia vijana, na hasa mie nadhani hasa vinavyolenga watoto wadogo katika miaka yao ya kwanza, ya pili, ya tatu, minne, mitano, vipindi vinavyowapa watoto vinavyowapa Ndoto, njozi ya kufanya vizuri na wao. Unafahamu? Vinavyoamsha akili na kuchangamsha akili. Unafahamu?
Na kupanua mawazo.
Kupanua mawazo, kupanua upeo.
Mhm.
Unafahamu? Maana yake ndio wanasema kama watoto wadogo bwana, katika umri huo huwapi fursa ya kufikiria mambo na kuona mambo na kuwa katika akili zao wanyama, ndoto, wakaruka na ndege, wakaruka na watoto hawezi baadaye kuwa wabunifu.
Ndio.
Ubunifu unatokana na ule msingi wa kutaka kujua hii nini, hii nini, hii nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini.
Ndio. Mhm. Mhm. Mhm.
Unafahamu? Na mimi nifanye, na mimi nifanye, na mimi nifanye, hebu na mimi.
Mhm.
Hivyo ndio mtoto unampa zana za kuelewa dunia ya sasa na ijayo. Unampa akili, unaipa akili ya mtoto ile uwezo wa kufikiria mambo mapya. Unafahamu watu mimi wakati mwingine nawashangaa. Siku hizi tunasema mkazo bwana tuutie katika masomo ya sayansi na hisabati.
Ndio.
Mimi ningesema masomo weka sana katika sanaa, weka mkazo sana katika sanaa. Katika sanaa, katika muziki, katika dansa, katika ngoma, katika utamaduni.
Ndio.
Kwa sababu mtu aliyokuwa na utamaduni ndio mjenzi, ndio mvumbuzi. Bwana, ndio mtambuzi. Au sio bwana?
Yeah, kabisa.
Na ndio watu wanashangaa. Wanakuta si mimi hapa. Kuna daktari mmoja, yeye ni daktari wa magonjwa ya akili, lakini mshairi.
Mhm. Mhm. Mm.
Yeye anaandika ushairi, mashairi. Kuna madaktari wa hisabati ndio waandishi wa vitabu vya riwaya.
Ndio. Ndio.
Unaona? Wa kemia, wanasheria ndio wanaandika tamthilia.
Mhm. Ndio. Bwana Safari.
Bwana Safari yuko bwana James Bwana.
Mhm. Ndio.
Kile kitabu cha Haramu, kitabu kizuri, ushasoma.
Mhm. Ah, hicho sijakisoma.
Kisome bwana, kitabu kizuri sana.
Kinaitwaje?
Haramu.
Haramu.
Haramu. Ameandika bwana nani, bwana Safari, nani, James Bwana. Wako. Sasa watu wanashangaa mbona hawa watu wa sayansi ndio wamebobea katika sanaa?
Ndio. Sanaa
Kwa sababu sanaa ndio ufunguzi wa akili kwenda katika kila medani ya elimu.
inarutubisha akili.
Ndio. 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 Kwa hiyo sisi tunajipanga sasa kutafuta jinsi ya kupanua wigo wa kazi zetu.
Mhm. Ndio.
Lakini tuna matatizo yale, hatuna wataalamu. Mimi mwenyewe si mtaalamu. Ya tu basi kwa sababu ya kujitiatia tu katika mambo ndio nafuatia fuatia. Lakini mimi si mtu wa leo katika maana ya kujua haya mambo ya Twitter na Facebook na ghasia na nini na nini.
Ndio. Ehe, ehe.
Lakini sasa dunia ndio inahitaji, lazima uwe katika mambo ya hayo na sasa bahati nzuri na mwanangu Mkuki amejiunga nami.
Mhm.
Mkuki amejiunga nami. Yeye ni msanifu wa mambo ya uchoraji na uwekaji, graphic design,
Ndio. Aha.
na si haba, anajua kazi yake vizuri. Kwa hiyo ametusaidia sana, anatusaidia sana katika kusanifu vitabu vyetu, na kwa kweli ukitazama vitabu vyetu sasa hivi utaona kuna mabadiliko makubwa sana.
Sana tena. Mm.
Sana. Hiyo ni kazi yake, na nashukuru kwa sababu vijana wa siku hizi hawapendi sana mara nyingi kufanya kazi na wazazi wao, lakini huyu bwana yeye tunaelewana sana, tunaelewana sana na huyu kijana wangu.
Mm.
Tunaelewana sana.
Inaonekana dhahiri bwana. Ehe.
Mna uhusiano mzuri sana.
Tunaelewana sana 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 sana, tuna uhusiano mzuri kweli kweli.
Mhm.
Sasa lakini hata hiyo sasa kazi na mzidi, tungependa tupate tuchukua kijana mwingine ambaye madai si haba, lakini tungependa kuwa pengine na vijana kama watano hivi katika ile ofisi ya design.
Mhm. Ndio.
Tungehitaji wahariri makini zaidi kama watatu wanne. Tungehitaji watu katika idara ya kuuza vitabu na mauzo, tungehitaji kama watu wanne na kiongozi madhubuti. Sasa nimepata bahati na manager, oh, safi sana, kijana madhubuti kabisa, hodari sana.
Mhm.
Lakini wanasema ukucha mmoja bwana hauvunji chawa, unafahamu? Tungepata zaidi, lakini tutajitahidi kutafuta watu.
Mhm.
Sasa uwezo wetu wa fedha ni mdogo, na siku hizi vijana wanataka mishahara mikubwa, unaona bwana,
Ndio. Gharama ya maisha lakini.
pamoja na gharama ya maisha, lakini kuna uchu vile vile, maana wao wanaanza kazi, unaona bwana, lakini tayari anataka apate pale pale, apate gari pale pale, simu za mikono, haya na gasia, halafu apate apartment safi, aanze kupata gari, aanze unafahamu, aonekane naye mjini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sisi tulikuwa tulifika miaka miaka hatujafikiria kitu kama hicho.
Ndio. Aha.
Leo vijana matarajio yao ni makubwa sana.
Wanataka leo. Ndio. Mm.
Matarajio yao ni makubwa sana. Na wengi usahau wamesoma Marekani kule au Uingereza au wapi.
Ndio.
Ukimwambia mshahara 600,000, anakuambia 600,000 ni paundi ngapi? 600,000 ni dola ngapi? Ah, hewa, wewe unataka kulipa mimi dola 500 kwa mwezi? Na mimi kule nilikuwa mwanafunzi natumia dola 2000.
Ndio.
Ah, itakuwaje? Ah, sasa hapo bwana. Unaona kazi. Kazi ipo. Hatupati sisi mapato yetu haji katika dola kiasi hicho.
Ndio.
Lakini matumizi makubwa.
Makubwa.
Makubwa. Kazi ipo, kazi ipo, kazi ipo.
Umewahi kufikiria uwezekano wa kuchapisha kwa kupitia wanavyosema e-books?
Hii books ninaisikia
Mhm. Haihitaji mtaji mkubwa.
haihitaji unafahamu, haihitaji mtaji mkubwa, lakini inahitaji mtaji mkubwa.
Rahisi.
Nitakwambia kwa nini, tofauti yake.
Haya.
Mtaji si fedha peke yake, ni maandalizi ya kitabu. Kwa mfano, kusema kweli, ingawaje kitabu tunapokiona kimetoka kama hivi kitabu, lakini kazi ya kukipiga chapa si kazi kubwa sana, ni kazi ya mashine.
Ndio.
Lakini ile kazi ya akili inayoingia kukitayarisha, hiyo ndio mtaji mkubwa katika maoni yangu.
Ndio. Mhm.
Lakini kwa sababu tunazungumza mambo ya pesa, nakubali kwamba huhitaji pesa nyingi kwa sababu huchapishi kitu kama hiki.
Mhm.
Hapana. Ile ni kwamba unachukua unauza mawimbi yaliyosheheni maudhui.
Ndio. Ndio. Aha. Lakini vitabu vilivyokwisha chapishwa na Mkuki na Nyota vinaweza kugeuzwa vingine na kuingizwa katika ile format ya ebooks.
Ndiyo, haina tatizo hiyo.
Ndio.
Hiyo tunaweza, tunateza.
Mm.
Tatizo letu nadhani bwana, sana. Tatizo lenyewe ni haya mambo ya kufungwa giza macho kwa sababu ya shida.
Ndio, ndio. Mhm. Ndio.
Unakuwa katika kila siku unahangaika, we unahangaika, unahangaika. Sasa hata wakati mwingine katika kuhangaika hujui ambalo lingekuletea tija. Umehangaika tu.
Ndio.
Unaona? Lakini tumeanza kufikiria kweli kweli. Tumeanza kufikiria kweli kweli. Kwa mfano sasa vitabu vyetu viko kwenye ile Google search.
Aha, okay.
Vitabu vyetu sasa tumeshaweka.
Ndio.
Unakwenda kule unasoma kurasa walau 20 na nini ukajua hiyo tumeshaweka.
Ndio, ndio, ndio. Mhm.
Halafu na vingine tumeshaweka katika taratibu za kuweza kuagiza kupitia kwenye mtandao, website ya African Books Collective.
Oho.
Hii website yetu bado imekwama kwa sababu tulifanya makosa tukasema tutafute website designer wa Marekani, tumemlipa pesa akatufanyia uhuni karibu mwaka mzima.
Mhm. Ah.
Lakini swala jingine sasa
Na vitabu vya sauti pia. Vitabu vinavyosema.
ndio hivyo nimeanza hivyo.
Mm. Vizuri.
Hivyo ni sasa hivi nimepata natafuta wasomaji wazuri.
Mhm.
Nilipata kuwahi kupata binti kadhaa wakasoma, nimenakili hapa katika kompyuta yangu, lakini bado sijapata ile lafudhi nzuri ya Kiswahili kizuri cha kusoma Alfu la Ulela.
Mm. Ndio. Oh.
Maana kile unataka msomaji
Yeah. Mhm.
mwenye lafudhi nzuri inayovutia sana, maana yake ndio kitakachofanya vitabu vinunuliwe.
Inavutia sana. Ndio.
Unaona?
Ndio.
Sasa nikishapata hiyo, nimeshapata gharama, nimeshaambiwa ni gharama kiasi gani cha kutengeneza kitabu kimoja, nakuta kama milioni 1.7 hivi kutengeneza kitabu kimoja au CD moja.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa nataka nifanye hiyo, halafu sasa tutangaze, na hakika mimi watu wa Tanzania wengi na wajamaa wengine wanataka kujifunza Kiswahili, wakisikia hiyo watanunua.
Watanunua. Ndio.
Na wengine wanaweza hata wakanunua kitabu na kununua na hiyo kusudi wasome, wasikie sauti ya Kiswahili na wasome, halafu ndio wajue Kiswahili kinasemwaje na Waswahili wenyewe.
Ndio. Vyote viwili. Ndio. Na wasikilize. Ndio. Naam. Ndio. Soko lipo.
Soko lipo.
Lipo.
Ye bwana, itakuwa unisaidie bwana, mambo bwana. Na tija hii mkipata senti kidogo.
Mm. Ndio.
Maana kuna jamaa aliniambia, lakini bwana wewe usiwe na wasiwasi, hata kama ungepata tuseme $1
Mhm.
kwa kitabu mathalan.
Mm.
Akasema kwa sasa ukipata asema si vigumu kupata watu 1000, 2000, 3. Sasa $1 nimeweka ndogo, lakini kwa $5 hivi. Sema ukipata 2000, ukipata $10,000, 30,000 au zaidi, sijui mimi tutatizama. Watanzania wangapi wanaweza kutaka kununua vitabu hivyo na wageni, sijui. Sijui. Lakini hii safari inahitaji kufanyia utafiti.
Mimi naomba kukuuliza, tulipoanza mazungumzo yetu ya leo, ulisema mafanikio yako yakilinganishwa na jitihada ni madogo. Sasa mimi naomba kukuuliza, unatafsirije neno hilo mafanikio? Kwa sababu kwa namna fulani mimi naona umefanikiwa sana.
Sawa. Nilikwambia wana kwamba kwa desturi zetu sisi si vizuri kwanza kujipigia debe. Lakini nasema hili kwa dhati kwa sababu ingekuwa tumefanikiwa tungekuwa tunatoa kwa mfano vitabu 100 kwa mwaka. Tuliwahi kutoa vitabu 60
Mwaka mmoja.
mwaka mmoja. Lakini mimi nasema tungekuwa tunachapisha vitabu vinanunuliwa,
Yeah.
sisi wenyewe tungepata moyo wa kujitahidi zaidi. Na halafu bado vitabu vyetu utakuta vina makosa makosa kiasi fulani ya proofreading, bado tuna matatizo. Nadhani hata ukitizama wakati mwingine hatuwasaidii ipasavyo waandishi, kwa sababu waandishi wetu wengine, kukwambia kweli bwana, uwezo wao ni mdogo, na hatuwezi kila anayekuja tukamwambia nenda zako bwana, hatuwezi. Lakini unakuta mara nyingi inabidi karibuni wewe unaandika kile kitabu, yaani kazi ambayo unafanya ya kukihariri inakuwa kubwa mno. Nilikuwa tunazungumzia juu ya hii kitabu cha tafsiri ya Mwana Mdogo wa Mfalme.
Ndio.
Bahati mbaya ni sijui unaweza kusimamisha kidogo?
Ndio.
Simamisha kidogo.
Mhm.
Nilikuwa ninasema kwamba kwa sababu waandishi wetu ni maana yake tunashindwa kuwaita chipukizi kwa sababu ni waandishi, lakini uwezo wao bado kiasi fulani mdogo.
Tunalazimika kufanya kazi kubwa zaidi ya kuhariri kuliko ambavyo ingekuwa kama waandishi wenyewe wangekuwa wana uwezo zaidi. Kwa sababu kwa kawaida, kwa mfano, mtu akiandika riwaya, sisi kama wachapishaji tukiletewa ile riwaya na kuanza kuisoma, tunatafuta mambo fulani ya msingi katika maana ya riwaya. Muundo wa riwaya unakuwaje? Hii imekaa kaaje? Kwa mfano, maudhui ya riwaya, mtiririko wa matukio ukoje? Wahusika wakoje? Je, kila mhusika ameumbika ipasavyo? Au kwa mfano tumeanza na huyu mhusika katika jambo fulani, lakini ghafla ametoweka. Unafahamu? Au haaminiki. Vitu tunavyofanya haviaminiki. Unafahamu? Kwa tunasema hapa kuna udhaifu fulani. Halafu tunatizama kwa mfano mvuto. Je, tunasema kweli hii kitabu kinaweza mtu akikaa kikamvutia akaendelea kukisoma? Kwa hiyo ni matukio yenyewe yale yaliyomo katika kitabu. Sasa halafu zaidi vile vile tunatizama sasa lugha imepambika vizuri. Sasa kuna ufundi sasa, kuna masuala ya sarufi. Sarufi huwezi kujiandikia tu. Hayo yote ndio tunasema hiki kitabu safi.
Ndio.
Sasa unaweza kukuta kwa mfano hadithi nzuri, lakini lugha mbovu kabisa.
Ndio. Lugha.
Sasa hapo unashindwa kazi kuiacha, kumrudishia unashindwa, kuendelea nayo.
Ndio.
Sasa ndio unaanza sasa wewe kuihariri. Na wakati mwingine kusema kweli, baada ya hapo najiuliza sasa hii kazi ni ya nani? Ya yule aliyokuja nayo au mimi ambayo nimeihariri?
Ndio.
Lakini sasa ndio kazi yenyewe. Na sasa tatizo yenyewe akitoka pale, yule uliyomsaidia wala hasemi kwamba bwana ule jamaa alinisaidia. Ni yeye.
Yeah.
Kuna jamaa watu amekuja hapa tukawasaidia, wakaenda wakapata vyeo bwana.
Ndio. Ha.
Anasema huyu mwandishi kweli kweli. Kumbe hawajui bwana. Tumemsaidia, tukanyosha nyosha, tukapiga pattern, wanaosema Waswahili, tukapattern beat hapa na hapa kusudi kazi itokee sawa sawa sawa. Lakini hii kwangu mimi na kwanza nikiwa na nafasi na najitahidi kutafuta nafasi, napenda kuifanya kazi hiyo kwa sababu na mimi mwenyewe inanipa fursa ya kupanua uwezo wangu.
Ndio, na kuonyesha ubunifu wako.
Sawa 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 sawa.
Mm. Well, mimi nimewahi kukutana na mwandishi mmoja, jina nitalihifadhi, lakini ye anasema wazi wazi ulimsaidia sana, na huyo ni mwandishi mbobezi.
Naam. Namfahamu, namfahamu.
Nina hakika unamfahamu, na anakiri peupe kwamba ulimsaidia sana.
Najua. Kwa sababu yeye kazi yake ilipokuja kwetu ilikuwa na kurasa kama 35 hivi, 39 nakumbuka. Lakini tukaifanyia kazi pamoja, nenda rudi hivi, swali jibu, waonaje na nini, mpaka tulichukua karibu mwaka mzima. Lakini kazi ilipotoka ilikuwa nzuri. Ilikuwa nzuri. Na jamaa mwingine tulikuwa nafanya, alikuwa amefanya tafsiri vile vile, tukaenda hivyo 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 hivyo, tukarudia na mbele nyuma. Inachukua, nahitaji kiasi fulani ya subira sana.
Ndio.
Kama mwandishi hana subira hatuwezi kumsaidia. Kwa hiyo ndio sababu nasema kwamba jitihada zetu zimekuwa kubwa, lakini mafanikio yetu hayakuwa kubwa kama jitihada zetu. Unafahamu? Kama nilivyosema, tungependa kutoa vitabu vingi zaidi, nadhifu zaidi, unafahamu, kwa bei nafuu zaidi. Lakini ndio hivyo, soko hatuna hatuna soko la hakika.
Usemapo hamna soko la uhakika, unamaanisha soko la ndani au soko la nje? Sababu mimi nahisi soko la nje litazidi kupanuka na kuimarika.
Yote yote. Unafahamu bwana, mimi sikubaliani na dhana hiyo.
Mhm.
Nitakwambia kwa nini. Miaka mingi kidogo, kama 10, 14, 15 hivi, nilikwenda, tuliitwa sisi New York pale Rockefeller Foundation,
Mhm.
baadhi ya wachapishaji wa Afrika, na tulikwenda kusudi tuulize, hivi kwa nini vitabu vyetu sisi havifanikiwi katika soko la Marekani wakati tuna watu wetu sisi kule, watu weusi kibao?
Mm. Ndio. Mhm.
Vipi kazi zetu hazifanikiwi? Haya, alikuja muuza vitabu mmoja kutoka Washington DC, mtu mweusi, na akaja mtu mwingine.
Mhm.
Baada ya kuzungumza kwa kirefu sana, alikiri. Akasema, bwana tusidanganyane bwana, watu wetu hapa kwanza kusema kweli hawasomi vya kutosha.
Ni kweli.
Akasema na wanaposoma vya kutosha bwana, hawataki vitabu vya Afrika bwana, wanataka vitabu vya aina nyingine. Sasa aina nyingine si vigumu mimi kuielewa, kwa sababu nafahamu kwamba vitabu vyetu sisi mara nyingi vya fasihi za Kiafrika hazivutii sana watu wa magharibi, kwa sababu sanaa za Kiafrika sehemu kubwa ni mafunzo.
Mhm.
Riwaya tunavyoijua sisi sio riwaya wanavyoitaka wao watu wa Ulaya huko na magharibi, kwa sababu riwaya kwao ni kitu tofauti, sio mtiririko wa matukio kama sisi ambavyo tunafanya kutokana na historia yetu na utamaduni wetu wa hadithi za mapokezi.
Mhm.
Hapana. Na hasa hasa hawataki wao wahisi kwamba wewe mwandishi unawaelekeza wafikiri nini
Ndio.
au wahisi vipi. Kwa ukianza kumwambia kwamba huyu mtu ni mbaya, wasema ah, bwana wewe niachie mimi kazi yangu ndio nitajua mbaya, sio wewe mwandishi unaniambia huyu mtu mbaya. Unaona bwana? Sasa sisi waandishi wa Kiswahili wanasema mtu mbaya sana yule, alifanya kadhaa, alifanya kadhaa, akafanya kadhaa, akafanya kadhaa, huyu mbaya sana huyu. Sasa hii ukifanya kadhaa wewe unafundisha.
Ndio.
Sasa sisi hatutaki mafundisho, tunataka riwaya.
Aha. Ndio.
Tuachie sisi ndio tutakaopima.
Ndio.
Unaona? Sasa sisi maana yake, kwa mfano kuna kitabu fulani sitakisema, lakini mwandishi mmoja kaandika kitabu kizuri sana, kimekwenda vizuri. Sasa mwisho pale ghafla bila akaingiza sura ambayo yani anataka mambo yote yawe mazuri. Ikakuwa sasa huku mambo ni matatizo. Sasa ghafla tu amepindukia mambo mazuri.
Mm.
Huyu kakutana na bwana katika basi, mazungumzo yamenoga, wametoka pale, mapenzi kibao, wameoana, raha mustarehe.
Mhm.
Aka sasa wewe bwana vipi? Hii hadithi imeanza matatizo. Sasa ghafla imekuwa kila kitu imekwenda sawa sawa. Itakuwaje? Hiyo moja. Haya. Hicho kitabu haramu cha bwana James Bwana.
Mhm. Ndio.
Huyu ni mwandishi kwangu mimi nadhani ni mwandishi ana uwezo sana.
Ndio. Kitabu bado kinapatikana? Okay.
Tuchukua hapo. Sasa alikiandika kitabu, akakipeleka kwa publisher moja Nairobi. Wakakikataa kwa sababu sasa bana mwisho wake si mzuri. Haya. Akatoka kaenda kwa wachapishaji hapa, wote wanamwambia mwisho wake si mzuri. Sasa mwisho wake si mzuri kwa nini? Kwa sababu mwisho wake kuna mtu kufa, kuna watu hali mbaya, ngumu, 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 hali ngumu sana.
Mhm.
Sasa watu wanasema hapana bwana, hii hapana bwana, hii bwana inasikitisha mno. Sasa mimi aliponiletea yule bwana akaniambia, lakini mzee, mimi niko tayari kubadili badili mwisho. Kwa nikamwambia kwa nini unataka kubadili?
Akasema mzee, unafahamu publishers wengine wameniambia bwana kwamba hii mwisho wake unanidhiki, unasikitisha sana, kwa hiyo nibadili iwe kidogo nafuu. Nikamwambia aka bwana. Sasa kwanza maisha mwisho wake, maisha yote mwisho wake ni mbaya. Kwa sababu mwisho tunakufa.
Ndio. Ndio.
Watu wanalia, si mwisho huo.
Ndio.
Sasa ndio nataka kusema mwisho wake mambo ni safi tu. Nikasema sasa ubaya gani kama mwisho watu wamekufa ajali kibao hawatokei hayo? Yeye bwana kashangaa. Mzee kweli? Hey. Nikamwambia lete bwana kitabu. Tukakichapisha kitabu na hatukubadili ule mwisho wake.
Ndio.
Sasa mimi nadhani sisi kazi yetu vile vile sio kumlazimisha mwandishi afanye kazi yake tunavyotaka sisi. Sio kazi yetu sisi.
Mm.
Bora kusema tu hii kazi sidhani kama ni bora.
Ndio.
Lakini huwezi kumwambia mwandishi, bwana hii hadithi mwisho wake ni mbaya, hebu fanya mwisho ambao kidogo afadhali unapendeza.
Mm.
Sasa basi wewe andika kitabu chako wewe mwisho unaopendeza. Mimi changu mwisho haupendezi. Lakini ndio nawaambia mwisho wa binadamu haupendezi kwa sababu tunakufa.
Ndio.
Na sijasikia mtu ambaye bwana anafurahia kufa sasa, mimi bwana natamani nife. Aka mimi sijamsikia huyo. Na kama unawasikia wanajitia bibi moto, sio kwa sababu wamependa, kwa sababu ana dhiki imekuwa kubwa mno. Kama yule bwana wa Tunisia, unafahamu?
Ndio.
Yule hakujitia moto kwa sababu alipenda kujitia moto. Anasema maisha yamekuwa mabaya na dhuluma na imekuwa ngumu mno mpaka anasema sasa basi kuonesheni kwamba mimi nimewachoka niye, kajitia moto.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini mimi sijasikia mtu anasema bwana mimi ningekufa mie ningeshukuru kweli kweli, au ningefurahi sana.
Mm. Ndio. Ndio.
Hata hao bwana wanaokuambia wanakwenda mbinguni bwana.
Ndio. Mhm.
Wanaotaka kwenda mbinguni unawasikia?
Ndio.
Sasa wanataka kwenda mbinguni lakini hawataki kufa.
Ndivyo tunavyosema. Watu wote wanataka kwenda mbinguni, lakini hakuna anayetaka kufa.
Sasa sasa hao wakishakufa bwana wakaenda mbinguni. Sasa mbona kwa nini hampigi nyimbo?
Ndio.
Kafa yule bwana.
Ndio.
Kaenda mbinguni. Wote wanalia. Kwa sababu amekufa. Hakuna. Sasa maisha ndio hayo bwana.
Ndio.
Maisha ndio hivyo yalivyo. Huwezi kusema kwamba kitabu kiishi vizuri, tutafute mwisho mzuri, yani mambo yote bwana, mambo yani kwa yale
Watu wanavyosema hivyo bwana, wamezoea filamu za Hollywood. Ehe, na miisho yao.
kwamba kila mara dhuluma inashindwa. Si kweli bwana.
Inashindwa. Si kweli.
Ingekuwa dhuluma inashindwa tusingefika hapa tulipo.
Mhm.
Tusingefika hapa tulipo. Dhuluma imekuwa inaongoza dunia kwa miaka kadhaa. Dhuluma
Mm.
ndiyo hatimaye miaka 100 tunaona kama kwa nani Misri.
Ndio. Mhm.
Nchi zote za Arabuni hapa zimo katika kashikashi ya mageuzi makubwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini baada ya miaka mingapi?
Miaka mingi.
Na watu wangapi wameteketea katika miaka hiyo?
Hawahesabiki.
Hawahesabiki. Ndio bwana. Kwa hiyo kwa kifupi ndio nasema hivyo. Sasa natumaini kwamba tutafanya, tujitahidi, tutafuta njia tufanye vizuri zaidi. Na mimi sasa nina umri, sio kijana tena. Lakini mimi nitakwenda.
Kijana wa siku nyingi. Ehe.
Lakini mpaka siku ya mwisho nadhani nitakuwa ninashughulika.
Eh.
Kama marehemu mwalimu maskini. Mwalimu afahamu, mwalimu hata katika hospitali alikuwa anahariri kitabu chake. Siku zake za mwisho alikuwa bado ana mswada wake anahariri maskini mwalimu wetu. Mimi ningependa kwanza kabisa tuimarishe fasihi ya Kiswahili, tuijenge.
Mhm.
Ningependa sana Kiswahili kizae kazi za kuigwa mfano, kwa sababu ni lugha ambayo ina kila kitu, ina kila uwezo, lakini sasa ndio inapuuzwa na viongozi wetu kwa sera zao za kiajabu ajabu zisizotetea lugha yao, zinataka kutetea lugha ya wageni.
Ndio. Ndio.
Lakini hilo swala tumeshalizungumza, tunalifahamu msimamo wangu.
Ndio.
Lakini nadhani vita hii tunaweza tukaishinda, na ndio kazi yangu mie. Nataka sasa hapa tumemaliza vitabu vya Kiingereza taaluma, lakini viko vingi sana vya Kiswahili, viko chungu zima. Ndio, na tunatoa vitabu vingi vya Kiswahili kuliko vya Kiingereza, na katika viwango vizuri tu hivyo hivyo.
Ndio. Vizuri.
Sio kwamba tunapendelea vitabu vya Kiingereza, hapana. Kwa hiyo bwana, pengine mazungumzo tuachie hapa.
Haya.
Lakini kama kuna mengine tutachukua siku nyingine. Nashukuru kwanza kwamba kwa sababu kama nilivyokuambia yale mazungumzo niliyofanya miaka mingapi sasa imepita, mingi kidogo.
Miaka mingi ndio, ilikuwa katika miaka ya 90 hapo katikati nadhani.
Na kitu nadhani
Ndio. 96 hivi.
yale mazungumzo yale ambayo ulinipelekea ni hii CD DVD yake, yalikuwa mazungumzo mazuri.
DVD yake.
Pengine unaweza kuyaunga na haya, ile ikawa ni kama sehemu ya kwanza, hii kama ni sehemu ya pili, ingawaje bahati mbaya ile sehemu ya pili yale mazungumzo ilipotea, lakini si haba.
Ndio, nitajaribu. Ndio.
Asante sana bwana, nakushukuru sana.
Asante sana pia na kutakia kila la heri na kampuni yako pia, mafanikio mengi mengi.
Asante sana bwana, asante, asante.
Asante, nashukuru.